Shirika la Moyo Safi wa Maria, Jimbo Katoliki la Morogoro, licha ya utume wake katika jimbo hilo, lakini pia kuna kituo cha watoto yatima pamoja na watoto wenye mahitaji mbalimbali ndani ya jimbo hilo. Sister Evarista ni mlezi katika kituo hicho. Hapa anaeleza utume unaofanyika katika kituo hicho.
Kwa kweli tunazingatia malezi bora kwa watoto, kuwafunza maadili mbalimbali, kuhakiki mtoto anapata haki za kibinadamu za mtoto, kuhakiki mtoto anakula, anashiba, anavaa, anakuwa katika mazingira ambayo mtoto anajisikia kuwa huru kabisa kutokana na vile jinsi tunavyowaenzi na kuwafariji, kwa sababu hawa watoto wametoka katika mazingira mbalimbali ya ukiwa. Kumbe ndio maana wako chini ya usimamizi makini ili mtoto aweze kujisaidia, kujisikia na aweze kupata malezi bora ambayo yatamsaidia katika maisha yake.
Mmojawapo wa wanafunzi wanaopata malezi yao katika kituo hiki ana ndoto licha ya changamoto alizozipitia.
Ndoto yangu nataka niwe msanii wa kuimba.
Hongera sana. Kwa wito wako kwa wanafunzi wenzako, pengine wote ambao mnakaa nao hapa kituoni, hata na wengine wa nje, unawashauri nje wanafunzi wenzako?
Na washauri waweze kusoma vizuri, waweze kufikia malengo yao.
Baadhi ya wazawa waliopata malezi yao katika kituo hiki tangu utotoni kufikia umri wao sasa wa utu uzima, wanapongeza kituo hiki kwa malezi walioyapata na wanatoa mwito kwa jamii, hasa wazazi wanaowatupa watoto.
Kwa kweli mimi jamii ambayo binafsi inafanya vitendo vya kutelekeza watoto au kuwatupa watoto, mimi binafsi yangu nakilani sana hicho kitendo, kwa sababu si ungwana na si ubinadamu. Je, kama angekuwa kama yeye kafanywa hivyo ingekuwaje? Kwa kweli kitendo hichi mimi nakilani kabisa. Wazazi wenye tabia kama hizo, si wa kiume si wa kike, kwa kweli binafsi wanaipa serikali mzigo mzito sana, na ikiwezekana watu wenye tabia hizo za kutoa watoto chooni au kwenye vichaka, hatua kali zichukuliwe zidi hao, kwa sababu hawana malengo mazuri.
Wakazi wa Morogoro nao wanaonyesha upendo kwa watoto hawa kwa kufika kituoni hapo kuwafariji.
Labda sio wote, kwa sababu sio wote watoto yatima wazazi wao wamefariki, kwamba wengine wajifungua, wengine wamepata kichaa, watoto zao wapo hapo. Kwa hiyo tufike hapo tunaweza kujifunza, inaonekana tunawasaidiaje watoto ambao labda mama kajifungua ghafla akawa kichaa. Kwa hiyo tunafika hapo tunaweza kupata ushauri kwamba inakuwaje kwaje mpaka mtoto unakuja unamleta hapa, upitie sehemu gani ili serikalini ili uweze kujua, ili uweze mtoto wako kufika hapa.
Kituo hiki kina takribani miaka 85 tangu kilipoanzishwa mpaka sasa kinaendelea kutoa huduma katika jimbo hilo. Daniel Kimeu, Tumaini Habari.